Inawezekana stori hii isiwe ngeni kabisa kwenye masikio yako baada ya kusikia kuna mshikaji ambaye amefunga safari kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili tu ya kumwona Diamond Platnumz. And hivi ni vitu ambavyo tumekuwa tukiviona mara nyingi kwa watu kuvifanya na kuonyesha mapenzi yao kwa kutoka moyoni kwa watu ambao wanawakubali. Imekuwa ni kitu cha kawaida, lakini mara nyingi hii hutokea ndani ya nchi. Yani kwa mfano hapa Tanzania ni kawaida kuona mtu kafunga safari kwenda kuona kitu ambacho anakiaminia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini si nje ya nchi. Nafikiri hii pia inazidi kuonyesha ukubwa wa Diamond Platnumz hata kwenye mataifa ya huko nje kwa ndugu zetu, tena especially kwa hawa Ivory Coast, watu ambao hatukutegemea kabisa. Nafikiri ushai kumshuhudia bro ambaye alifunga safari kutokea Kigoma mpaka kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kuiangalia timu ya taifa. Nafikiri ilikuwa hivyo. Ai, jamaa alifunga safari kwa mapenzi yake tu ya dhati na kwenda kuangalia timu ya taifa. Hivi ni vitu vya kawaida. Bro alipiga mguu hatari sana. Kuna jamaa mwingine niliona pia alitoka Mwanza akaja Dar es Salaam pia. Wako watu wanafanyaga hizo mambo bwana. Sasa kwenye muziki imekuwa ni kama mpya hii hapa, lakini pamoja na upya wake ni kwa namna ambavyo imefanyika. Unajua Ivory Coast sio dhoni yetu sana sisi watu ambao tunaongea Kiswahili kiasi kwamba mziki wetu eti ndio umekubalika kiasi hicho, lakini Diamond Platnumz kwa ukubwa ambao yuko nao, kwa namna ambavyo anawakilisha TZA Tanzania, inaonyesha basi ni kwa namna gani nguvu yake pia inakuwa kubwa na imekuwa kubwa mara nyingi hata kwenye mataifa ya wenzetu. Just imagine bro huyu amefunga safari hii kutokea huko ambako anaishi mpaka kwenda kumwona Diamond Platnumz. Unaambiwa ametembea takriban masaa 6 kwa ajili ya kufika sehemu hii ambayo Diamond Platnumz yupo, na ni hoteli ambayo amepumzika kwa ajili ya kusubiri kufanya show yake hii, na alikuwa pia na mazungumzo na baadhi ya waandishi wa habari. Kwa hiyo utaona kwamba jamaa yuko na mapenzi ya dhati kiasi gani kufunga safari hii, kwamba mimi lolote liwalo, lakini ngoja kwanza ni safiri safari ya masaa 6, na sehemu ambapo alitokea kwenye mji huu ambao ametokea mpaka kwenda kumwona Diamond Platnumz, mji unaitwa San Pedro mpaka Abidjan, ambako Abidjan ndio sehemu ambayo Diamond Platnumz anaifanyia show yake huko Ivory Coast. Na unafahamu pia Diamond Platnumz bwana, baada ya kuonana na jamaa amefanikisha hazina yake ya kuhakikisha ushabiki anaweza kuonana naye, lakini pia huyu shabiki bwana alikuwa amejitanda bendera ya Tanzania na amefanikiwa pia kukutana na Chibu kama ambavyo yeye alikuwa anataka, na akiwa na zawadi zake kadha wa kadha zikiwemo picha ambazo alikuwa amezitoa kwa ajili ya Diamond Platnumz. Kuna picha ambazo amemchora Diamond alikuwa amezibeba kwa ajili ya kumfikishia. And baada ya Diamond kumaliza mazungumzo na waandishi wa habari, basi ameweza kuzungumza na bro huyo, na hii ni sehemu ya ziara yake ya kibiashara pia kuitangaza EP yake ya First of All, huku akitarajia kutoa burudani ya muziki wake usiku wa Mei 14 nchini humo. I think Mei 14 ndio hiyo imepita hapa usiku wa jana, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kukufahamisha tu mapenzi ya fans ambaye yamo, na it's not a big deal. Mimi naweza kufunga safari bro kutokea huku kwetu na kuja huko Abidjan ambako Chibu yuko na jambo lake. Kama msanii au kama mtu yeyote tu, feel hii kitu ambayo ameifanya huyu jamaa kwa ajili ya Diamond Platnumz. Just vaa viatu vya huyu bro ambaye amefunga hii safari, lakini pia just basi tufanye wewe ni Diamond Platnumz, basi ndio umekutana na mtu ambaye yuko na bendera kwanza ya TZA, lakini ukiachana kuwa na bendera ya TZA, yuko pamoja na picha zako kadha kadha amezibeba na ameamua bro kucrow. Unajua zile kutembea kwa muda wa masaa 6 kwa ajili ya kuja kukuona we. Ni mapenzi makubwa kiasi gani kwa Chibu Diamond Platnumz. Hii hapa hii kwetu wote wa Tanzania tunaweza tukasema tunajisikia proud, tunafurahi, lakini pia inatuongezea vibe kwenye kazi zetu za kila siku. Mimi naitwa Samba, naitwa HOT Hot Chamber. Endelea ku make sure that unaangalia info zetu mapema kabisa, ili mradi basi sisi tuweze kwenda sawa. I'll be back soon na nitakufahamisha pia mambo kibao.